Morogoro imetoa hukumu ya kesi ya kugombea maiti ya mtoto Shukuru David mwenye umri wa miaka 8 kati ya wazazi wa mtoto huyo wakazi wa Msingisi wilayani Gairo wakigombea kumzika kwa dini ya Kikristo na Kiislamu, ambapo mahakama iliamuru kuzikwa kwa dini ya Kikristo. Jimmy Mengele, taarifa yake inafafanua zaidi.
Ni mwili wa marehemu David Mng'ome ukitolewa mochwari huku kukiwa na ulinzi wa jeshi la polisi, ambapo umekaa hapa kwa muda wa siku 7 baada ya kugombewa kuzikwa kwa dini ya Kikristo au Kiislamu, ambapo mahakama ya wilaya ya Morogoro iliamuru mtoto kuzikwa kwa dini ya Kikristo ya baba yake kutokana na mama wa marehemu azikwe kwa dini ya Kiislamu kwa madai marehemu David alizaliwa katika mazingira ya Kiislamu na baba wa mtoto hakuwa na matunzo na marehemu. Maombi hayo yalitupiliwa mbali na mahakama kufuatia vidhibiti vilivyotolewa na baba wa marehemu kuonyesha mtoto huyo ni Mkristo, ambapo baba alieleza mvutano huo umekuja baada ya kuachana na mzazi mwenzake ambaye amezaa watoto wawili na kuamua kuolewa na mwanaume wa Kiislamu, ambapo alibadili dini na kuwa Muislamu.
Kazaa mtoto wetu anaitwa David Mng'ome Shukuru. Nikaja kukaa nikaongeza mtoto wa pili. Tukakaa tukawa watu wote tupo kwenye dini ya Kikristo. Tukakaa nikamwambia mwenzangu nataka tuishi wote pamoja. Akasema mimi nimeshasilimu. Akasema sawa, kama mmesilimu watoto wangu ninao mimi mwenyewe. Kaja kuuma mtoto. Nikaangalia mwanangu anauma, nikapeleka hospitali. Na nimeshamkatia bima ya afya, nikaenda pale bima ya afya nikapewa dawa, nikarudi nyumbani. Nikaenda nayo tripu ya pili, niko peke yangu, sina mama wala, nikawa mimi peke yangu nimepakata, niko hospitali. Bahati mbaya ndio hiyo wote akamkuta, tukakaa wote kwa pamoja pande mbili. Mtoto tutamzikaje? Sema huyu mtoto tunamzika